Ya Jumapili. Moja ya habari kubwa kabisa kwenye magazeti ya leo ni habari kuhusiana na matokeo ya urais pale Marekani, wakati Biden ameweza kuibuka mshindi wa kinyang'anyiro cha urais. Wakati upande wa michezo, moja ya habari kubwa kabisa ni kuhusiana na matokeo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club ambayo iliweza kutoka draw ya goli 1-1 siku ya jana. Wakati tukianza na gazeti lako pendwa kabisa la Mwanasport, sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo: Lampard ampa kazi maalum Thiago. Habari ni kuhusiana na kocha wa Chelsea pale Lampard. Baadaye sana Everton Man United, wakati pale matokeo ni 1-3. Bruno Edinson Cavani waokoa kibarua cha Solskjaer Man United. Ni kwamba wachezaji Bruno na Edinson wameweza kuokoa kibarua cha kocha Solskjaer pale Man United baada ya kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Everton. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mtanzania sehemu za mbele unaambiwa ajenda 6 bunge likiitishwa Jumanne. Sitofahamu yaendelea kutawala wabunge viti maalum, Chadema neki ikitoa majina. Afrika Mashariki haimo kwenye viwango vya warefu. Biden amshinda Trump. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe sehemu za mbele unaambiwa ripoti maalum barabara zinavyomaliza hazina ya wanyamapori, kila siku wanahesabu misiba. CAG afukua ushuhuda mpya. Habari inapatikana ukurasa 4. Trump atangaza kutokubali matokeo. Bunge la 12 kuanza kwa staili ya kipekee. Ndayiragije atamba kuwashangaza. Habari ni habari ya michezo na inapatikana ukurasa 23 wa gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo sehemu za mbele unaambia Joe Biden ashinda urais Marekani, Trump aanguka, waziri mkuu mpya hadharani wiki ijayo. Magufuli ameteuliwa na Mungu, viongozi wa dini. Habari inapatikana ukurasa wa pili na ni habari kuhusiana na viongozi wa dini. Mawaziri waliomaliza muda watoa ya moyoni. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari sehemu za mbele unaambia mkutano baraza la wawakilishi Zanzibar kuanza leo. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Dodoma kumekucha tena, bunge la 12 kuanza Jumanne, wabunge waanza kujisajili. Wakati huo unaambia watakiwa kuwasili na nyaraka muhimu za utambulisho na vyeti vya taaluma. Uchaguzi mkuu Marekani, Biden ashinda urais Marekani. Walioshindwa uchaguzi mkuu watakiwa kuweka maslahi ya taifa mbele. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Jamvi la Habari upande wa michezo, Rose Ndauka sio muumini wa makeup. Habari ni kuhusiana na mwigizaji Rose Ndauka. Dabi ya Kariakoo, si Yanga si Simba. Onyango asawazisha bao dakika ya 86. Habari ni kuhusiana na matokeo kati ya Yanga Sport Club vs Simba ambao aliweza kutoka draw ya 1-1 siku ya jana. Wakati huo ni kwamba goli la kusawazisha la Simba lilipatikana dakika ya 86. Mzalendo upande wa michezo kuna habari zifuatazo: Mwakinyo agundua kasoro za Mwargentina. 1-1 idadi ya mabao Yanga na Simba Sport Club walifungana jana katika mpambano wa watani wa jadi. Yanga Simba hakuna mbabe. Sarpong Onyango mashujaa. Ni kwamba siku ya jana wafungaji kwa upande wa Yanga alikuwa Sarpong kupitia mkwaju wa penalty, wakati upande wa Simba ilikuwa ni Onyango kupitia kichwa. Wakati leo kuna mechi kati ya Man City vs Liverpool. Kazi ipo ni leo saa 1:30. Mchezo huu utarushwa live hapa Chal TV kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili. Yondo Sister ampa 5 Magufuli. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Habari Leo upande wa michezo unaambia Twiga Stars yajiweka pagumu COSAFA. Habari inapatikana kwa saa 23. Hazard Casemiro wakutwa na corona. Yanga Simba heshima baada ya kutoka sare, basi heshima imerejea. Man United yaichapa Everton goli 3-1. Stars yaiendea Tunisia Uturuki. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Zanzibar Leo sehemu za mbele unaambia kamati kuu yapongeza ushindi uchaguzi mkuu, biashara maduka ya utalii yaanza kufufuka. Baideko waipongeza Zeki kwa kufanikisha uchaguzi. Kufuatia ushindi uchaguzi mkuu, Dr. Mwinyi apokea salamu za pongezi. Uchaguzi umekwisha, tudumishe amani. Wakati Mzalendo sehemu za mbele unaambia mbunge mteule Chadema apuuza Mbowe, Lissu asimama na wapiga kula. Viongozi wa dini wataka amani baada ya uchaguzi. Uzinduzi GPM kulihutubia bunge rasmi Dodoma.
Wamachinga watoa simulizi nzito maisha kabla ya Magufuli. Tuhuma Trump kuibiwa kura, aibu demokrasia ya Marekani. Habari hii yote ni kuhusiana na uchaguzi pale Marekani. Wakati Mwanaspoti sehemu za mbele pale juu kabisa kuna habari kuhusiana na mchezo kati ya Man City vs Liverpool, moja ya mchezo mkubwa kabisa katika siku ya leo, na mchezo huu utapigwa saa 1:30 usiku, na mchezo huu utarushwa live hapa Chat TV kwa lugha azimu kabisa ya Kiswahili. Wakati sehemu kubwa kabisa ya gazeti unaambiwa Yanga vs Simba, kumbe wepesi, show kali na tuisira Tshabalala yafunika. Wakati huo mpaka sasa ni kwamba klabu ya Azam inaendelea kuongoza ligi, wakati Yanga Sport Club anashika nafasi ya pili na Simba Sport Club anashika nafasi ya tatu, wakati huo nafasi ya nne inashikwa na Biashara. Azam anaongoza akiwa na pointi 25, Yanga anafuatia akiwa na pointi 24, wakati huo Simba wanafuata pale wakiwa na pointi 20, wakati Biashara wana pointi 17. Wakati takwimu za mchezo wa jana ni kwamba mashuti yaliyolenga lango ni 4 kwa Yanga, pia ni 2 kwa klabu ya Simba, wakati mashuti yaliyoenda nje ni 3 kwa Yanga Sport Club na 8 kwa Simba Sport Club. Kona 9 kwa Yanga, pia 5 kwa Simba Sport Club. Faulo 16 kwa Yanga na 20 kwa Simba Sport Club. Kuotea mara 0 kwa Yanga, pia mara 0 kwa Simba Sport Club. Kadi za njano mara 3 kwa Yanga, mara 3 kwa Simba Sport Club. Wakati kadi nyekundu hakuna timu ambayo ilipata kadi nyekundu. Wakati umiliki wa mchezo asilimia 44 kwa Yanga Sport Club, wakati huo Simba Sport Club waliweza kupata umiliki wa mpira kwa asilimia 56. EPL leo Jumapili ni Arsenal vs Aston Villa saa 4:15 usiku uwanja wa Emirates. Wakati huo Arsenal atakuwa nyumbani. Haspop afunguka, Chama, Bwalya, Luisi watatueleza. Makomando Simba Yanga watwangana. Habari yote ni kuhusiana na mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club. Wakati Mwananchi sehemu za mbele unaambiwa mahubiri ya Jumapili unavyoweza kumtambua mharibifu wa maisha yako. Habari, kiongozi wa upinzani Ivory Coast akamatwa. Mjadala Tundu Lissu kuhamia ubalozini. Yanga Simba ilikuwa ni ujanja na ubora. Viongozi wa dini wawapoza wananchi. Chadema CCM kutoa bunge viti maalum. Joe Biden ambwaga Trump uchaguzi wa urais Marekani. Wizara yasema robo ya wakazi Dar wanakunywa pombe kupita kiasi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5 wa gazeti lako pendwa kabisa la Mwananchi. Sport Extra sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Cavani aanza kutupia Man United. Wakati huo ni kwamba mchezaji Edinson Cavani alipata nafasi ya kutupia kwenye mchezo kati ya Man United vs Everton. Mwamuzi FIFA afunguka. Ile penalty ya Yanga aliyechezesha atolewa chini ya ulinzi mkali. Sarpong Onyango waweka rekodi. Habari hii yote ni kuhusiana na mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba, mchezo ambao uliweza kumaliza kwa draw ya 1-1. Wakati ni kwamba mpaka sasa kuna utata kuhusiana na penalty ya jana. Wakati huo mchezaji Sarpong na Onyango waliweza kuibuka kama mashujaa kwenye mchezo huo. Kumbe dawa ya Chama ni Tonombe afunika. Simba yampa shilingi milioni 1 kwa kuonesha uwezo mkubwa. Habari hii yote ni kuhusiana na mchezo kati ya Yanga Sport Club vs Simba. Kwa leo tunaishia hapo, tunakuomba usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutana notification. Asante na karibu tena, tunatambua kwa sehemu kubwa kabisa mchango wako.